Ulitokaje Ndonyo?
Ndonyo sasa pali ilikuja ikafika nikatoka hiyo noma ya robbery. Mwenye noma, mwizi mwenye kuniripoti alishikwa na kesi ya wizi. Si nikwambia nilimlaani? Nilimlaani nikamwambia utanifuata Ndonyo wewe. Simejua nyinyi wezi nyinyi. Utanifuata tu. Si walinifuata. Na unajua wakinipata Ndonyo mimi nilikuwa general. Nilikuwa na madimanga mbaya.
Huko.
Kwa nimeongezwa cheo juu mimi nilikuwa msee mnoma kwa mkono. So lazima bado ucontrol wezi wenzako huko, kama wewe ni mngori kuwaliko, lazima uko juu yao. Sasa nikapewa madimanga nikakuwa msoja huko. So mimi niko hivi naona msame ingia mgeni kwa line ya uji nashindwa, ndoto ama ni complainant wangu. Kaambia we, alikuwa anaitwanga Zakari Nyang'au Dubi.
Zakari Nyang'au.
By the jina iko kwa ID sio na mtusi.
Naitwaje Nyang'au?
Alikuwa anaitwa Nyang'au. Ndio nilileta unyang'au akanieka Ndonyo bana. Na mali zangu tu. Vitu zangu zinafanya naenda na ngori ya robbery. So nikaenda nikaambia Yohana juu nilikuwa nimemuelezea mambo yote, nikamwambia manze, mimi nilikwambia vitu imenileta Ndonyo ni mali yangu. Sasa ndio ushangae ni mali yangu, ndio ujue hakuna venye complainer anaweza kuja bado Ndonyo na kesi ya wizi. We jua ako huku na mimi. Yohana akaanza, Stefano unasema nini? Niko na complainant wangu Ndonyo. Sawa, ako na right ya kukuwa Ndonyo pia na kesi ingine, lakini bado aendelee kuwa complainant wangu tu. Lakini kaambiwa Yohana, mimi nilikwambia ni mimi niliibiwa na nilikuwa makosa nilifanya sikuenda kuripoti, niliamua kuendea mali zangu mwenyewe. Na ya pili singeaminika. Juu hao wazee hatukuwa marafiki na hata wangeniandikia hiyo ripoti. So niliamua kuendea mwenyewe na nikakauka ikakuwa ni nini?
Ni ngori.
Robbery. So hiyo waona mimi niko na complain ndio, alafu nikirudi Ndonyo namuorganizia huko mob justice. Anasalimiwa. Juu mimi ni generali huko. Mpaka nikamwambia sasa hapa kitu inaweza kusaidia ni utoe tu hiyo kesi mimi niende raya. Wewe tu ndio utaishi poa kwa hii jela. Ikabidi atoe noma.